Awabariki na Mungu aendelee kuwatumia kwa viwango vya juu. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya mpakwa mafuta wa Mungu. Haleluya tena. Unajua katika hali ya kawaida hakuna mwanadamu anapendaga kelele. Wengi tunapenda kukaa katika utulivu. Haleluya. Hata kipindi hiki ambacho watoto wetu walikuwepo, wengi wetu wameona ni kama kuna kausumbufu fulani hivi, kwa sababu majira yote ni kelele. Lakini yupo anayependezwa na kelele, kwa sababu yupo ambaye ni Jehova Mungu wetu anapendezwa na kelele. Alituumba akatufanya kwa namna ya tofauti. Biblia inasema kwa sura na mfano wake, ili tumfanyie ibada, ili tumpigie kelele, ili tumwabudu. Haleluya. Hebu mpigie huyo anayependa hizo kelele basi, ajisikie raha mchana wa leo. Mpigie huyo anayependa kelele ajisikie raha mchana wa leo. Niongeze sauti kidogo kwenye mikrofoni yangu, nisitumie nguvu kubwa. Haleluya. Hayo ni makofi yangu au yalikuwa ya Jehova? Aha. Basi tumpigie Jehova makofi. Ili akikuona akufurahie. Sio ni makofi ya namna gani? Ili akikuona Baba akufurahie. Mpigie makofi Yesu, wala sio mimi. Haleluya. Haleluya. Basi acha tuungane na watazamaji wetu kupitia YouTube channel yetu ya ARMEDIA popote mlipo. Tunawatakia heri na baraka ya mwaka 2025. Tuendelee kuungana pamoja popote mlipo. Ni madhabahu ya Enjoying Life, kanisa la ushirika wa Kikristo Dodoma. Haleluya. Tupo Dodoma, karibu kabisa na Judiciary Square. Utatupata kwa namba zinazoendelea kupita kwenye skrini yako na kwa huduma zote za kiroho, za kijamii, lakini pia na za kiuchumi. Mungu ametupa neema hiyo. Haleluya. Usisite kututafuta, usisite kutuma dhabihu yako kupitia lipa namba ambayo itaendelea kupita hapo kwenye skrini yako, kujifungamanisha na madhabahu ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapigie makofi watazamaji wetu wanaotufuatilia. Wapo wengi sana duniani wanatufuatilia. Haleluya. Tunaungana nao katika ulimwengu wa roho na wapo wanasikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Toa basi mawazo yako kule yalipo yaweke hapa. Communication iko na feedback. Kwa waliosoma watanisaidia. Lakini pahali penye communication, ili communication iweze ku take place, lazima kuna feedback. Kuna sender na receiver, lazima wawasiliane. Na ili ujue message yako imekuwa delivered, lazima uone ali reply, ndio? Yeah, that is communication. Nimesoma jamani, 5 na 6 nimeikuta hiyo. Yeah, nimesoma language. Hallelujah. Kwa hiyo ninahitaji tuwasiliane. Amen yako inanionyesha kwamba tuko pamoja. Hiyo ndo feedback. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kwamba nisiongee peke yangu. Inawezekana kabisa uko rohoni, lakini hebu uwe rohoni lakini kwa akili.
Amen.
Hello? Uwe rohoni kwa nini? Kwa akili, ili tuweze kuwasiliana vizuri. Namshukuru Mungu kunipa neema kusimama Jumapili ya pili ya mwaka huu 2025 kusema na wewe mambo machache. Inawezekana ni machache au ni mengi, lakini yapo mambo Mungu amenisemesha alfajiri. Mpaka jana jioni nilikuwa sina kitu kabisa ndani yangu. Tena majira fulani nikatamani nimwambie katibu kesho utasimama, kwa sababu najua sitamani niseme ya kwangu, hayatanisaidia wala hayatakusaidia. Mpaka majira yale uliokuja nilikuwa natamani nikwambie kesho utasimama, lakini bado ndani yangu sijasikia cha kuzungumza. Ashukuriwe Mungu, saa 11 wakati namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada, Roho wa Bwana akanipa cha kuzungumza. Mshangilie Bwana Yesu. Kama amenipa ni cha kwake, basi uwe na uhakika kitakufaidia mahali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunatembea na zile tunu 7 ambazo mtumishi wa Bwana amepewa kwa mwaka 2024 kwa ajili yetu. 25. Ah, my goodness. 2025, haleluya.
Amen.
Ukiziangalia Tunagusa nyanja mbalimbali za maisha yetu, kuanzia maisha yetu ya kiroho, ya kiuchumi, ya kiuwekezaji na mengine mengi ya kijamii, ziko pale. Kwa wakati naendelea kuzitafakari, Roho wa Mungu akanipeleka kwenye kitabu cha Tito. Tito nitaisoma Tito 2 almost yote, alafu nitakwambia somo la leo linahusika na kitu gani. Hizi ni hekima ambazo Mtume Paulo alikuwa anazungumza na kijana wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Tito, kijana mtoto wa kiroho wa Mtume Paulo. Kuna hekima za maisha alikuwa anazungumza naye kwa habari ya ustawi wake, kwa habari ya kufanikiwa kwake. Sasa kabla sijaendelea, nataka nisome na wewe Tito mlango wa 2. Taisoma yote. Tito ni kitabu kidogo sana. Kina almost chapter 3. Kwa unaweza ukapata muda pia ya kukisoma. Ni hekima nzuri ambazo Paulo alikuwa anaongea na Tito. Haleluya. Sasa leo Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wake atazungumza na wewe hayo mambo, ili tuweze kuthibitishwa katika zile baraka za kiagano na kupitia zile tunu ambazo Mungu ameziachilia. Haleluya. Tito 2 nitaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, japo msingi wangu uko kwenye mstari wa 11 na 12, lakini acha nianzie hapo juu. Kabla sijaanza Tito 2, I'm sorry, baki hapo, nirudi hapa nyuma. Tito 1 anasema mstari wa pili, mstari wa 3, akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliowekewa amana mimi, huyu ni Paulo, kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu, kwa Tito mwanangu, hasa katika imani tuishirikio. Anasema neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliowekewa amana, akiba. Haleluya. Yeye Paulo kwa ajili ya Tito mwanaye, kwa ajili yako mtoto wa madhabahu hii. Kumbe liko neno lililofunuliwa ambalo limewekwa amana kwa majira na nyakati, Bwana analifunua kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Liko neno limewekwa akiba kwa ajili ya watoto wa Mungu. Liko neno limewekwa akiba kwa ajili ya nyakati kama hizi. Na liko neno limewekwa akiba kwa ajili ya kuthibitishwa kwenye maisha yako katikati ya malango. Twende Tito 2 sasa, anasema lakini wewe nena, wewe anaambiwa Tito na Paulo, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. That means Mungu wakati najiandaa kwa habari ya ibada ya siku ya leo, ina maana Roho wa Mungu alikuwa ananiambia mimi kama Tito wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema nitasema nini, nitafundisha nini? Anakwambia lakini wewe Pastor Mdee, nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Tuko pamoja? Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani. Kumbe kuna watu sio wazima katika imani. Halo? Na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike. Biblia ikisema wazee wa kike haimaanishi wale wenye miaka 60. Tuelewane hapo. Halo? Haleluya. Biblia ikisema, ikitumia neno wazee haimaanishi wazee wa kike, hapa tunazungumza mabibi sasa, bibi zetu. Inazungumza wanawake waliokomaa katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Wazima, watu wazima katika imani. Ndio maana yake hii. Vivyo hivyo wazee wa kike, watu wazima katika imani, waliokomaa katika imani, wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishe mema. Hiki kitu Naendelea kupewa. Anasema ili wawatie wanawake vijana akili. Wanawake vijana lo. Kuna wanawake vijana hapa? Wakina nani? Kwa kama mmelala nitawakimbiza. Oho. Si mmeshapewa precaution na katibu. Nani mimi nakukimbiza ukichelewa chelewa na kutoa na ibadani. Ili wanawake wawatie wanawake vijana wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Kumbe hii ni kazi ya wanawake wazee. Hii ni kazi ya wanawake waliokomaa katika imani. Halo. Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Anaendelea, vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga, kumbe yuko mwenye kupinga mahali, atayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. 11 sasa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utakatifu ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mkombozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena mambo hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Sio umeelewa hilo neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sio umeelewa hilo neno la Mungu? Hiki ndicho Mungu alichonipa. Hili ndilo neno ambalo Mungu amenipa kusema na wewe. Sasa nitasema na wewe kwa namna ya katika vipengele vichache. Liko kwa wingi, ukianza kulitendea kazi, kuanza kulifafanua hili neno la Tito 2 ni vitu vingi. Unaweza ukazungumza na vijana, unaweza ukazungumza na wanawake, unaweza ukazungumza na watumishi, unaweza ukazungumza na kila rika liko hapa. Na namna ya kuzungumza nao, namna ya kufundisha neno la uzima na namna ya kuishi. Sasa kuna namna ya kuishi ambayo inaweza kutusaidia zile tunu saba zikathibitika katika majira haya ya mwaka 2025 ambao Mungu ameachia. Ndipo nikalipa somo la leo title inayosema mambo ya kuepukana nayo ili uthibitishwe kwenye malango. Ni kweli tumefunga kwa siku almost 7 na maombi. Kuna vitu tumesema na mbingu, kuna vitu tunaendelea kufanya, lakini pia kuna mambo kadha wa kadha, yako mengi sana. Nitazungumza almost mambo 6 tu ambayo tunapaswa kuepukana nayo. Yaani hayo mambo ni ya kuachana nayo, hayo mambo ni ya kuyaepuka ili Uthibitisho wa tunu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba itokee, ithibitike kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hizi tunu saba lazima zikae ndani ya moyo wako. Isifike mahali nikauliza habari ya tunu ya pili ukaanza kugeuza shingo. Nilisema ile karatasi tutamwambia katibu alirudishe kule nyuma. Kama ambavyo ukisema neema ya Bwana wetu Baba, ile sala ya Baba yetu unaitiririka. Hizo tunu hakikisha unazitiririka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Tito wa 2:11 hapo anasema neema ambaye ni Kristo. Neema ni Kristo. Anasema amefunuliwa kwetu, ndiye anayetufundisha kukataa au kuepuka baadhi ya mambo ili tuweze kufikia hatima za maisha yetu. Jambo la kwanza, epuka kinyongo, kisasi na kubeba watu kwenye moyo wako, ili tunu ya kwanza, ya pili mpaka ya saba ithibitike. Unaweza kuomba kabisa, unaweza kufunga sana, unaweza kunena kwa lugha mno, lakini kuna mahali adui anaweza akakutwist fulani hivi, akaweka mguu wake hapo kukukanyagia hivi, anaweza akakujaribu kwa namna fulani hivi, ili kile ulichokifanya kionekane hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno kwenye Biblia linazungumza, linasema makwazo hayana budi kutokea ila ole. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kuepuka kinyongo, kuepuka visasi, kuepuka kubeba watu kwenye mioyo yetu, ili ile kiu ya kumtafuta Mungu iendelee, kile kisima. Huu ni mwaka wa watu kumtafuta Mungu, ni mwaka wa watu kumtumikia Mungu. Huwezi kumtumikia Mungu umebeba watu kwenye moyo wako. Huwezi kumtumikia Mungu ukawa na kiu na Roho Mtakatifu akazungumza nawe kama ndani umebeba vinyongo, ndani una visasi, ndani umebeba watu. Itakuwa ni bure. Maombi yako yatakuwa ni bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Rumi 12:19 Biblia inasema kisasi ni juu ya nani? Ni juu ya Mungu mwenyewe. Kisasi ni juu ya Bwana mwenyewe. Tufungue Rumi. Warumi mlango wa 12 ule mstari wa 19. Anasema hivi: wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Kama Bwana atalipa, atakulipia kisasi. Huna haja ya kukaa na kisasi ndani ya moyo wako. Huna haja ya kubeba watu ndani ya moyo wako. Huna haja ya kulala na kinyongo ndani ya moyo wako. Ukijua tu kisasi ni juu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana una sababu kabisa za kuweza kubaki na kinyongo, una sababu kabisa ya kuweza kulipiza kisasi kwa mtu aliyokutendea ubaya, kwa mtu aliyokufanyia ubaya. Sababu hizo unazo na ni hakika na ni amina, ni kweli. Lakini kumbuka neno hili, katika majira haya ya Mungu kuthibitisha hizi baraka za kiagano kwenye maisha yetu, epuka kisasi, epuka kinyongo, epuka kubebelea watu kwenye maisha yako. Halo, haleluya. Efeso mlango wa 4 mstari wa 31. Anazungumza, anasema hapa, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, Na kila namna ya ubaya. Ili nini? Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Hivi ni vitu vya kuepuka, watu wa Mungu. Hivi ni vitu vya kuepuka, vya kukwepa kama watu wa Mungu, kama watu tulio na safari, kama watu tunaohitaji baraka fulani kwenye malango yetu zithibitike, zionekane. Lazima tuepuke uchungu wote. Kumbe kuna uchungu nusu nusu. Kuna kipindi nishawahi kusema ni rahisi kumwambia mtu nimekusamehe, lakini ili upime umemsamehe mtu muone kwa sura yake. Je, unasikia amani, unasikia uchungu? Ndio utajua mtu nimemsamehe usijemsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sio unasema mtu nimemsamehe alafu ukimwona yote yale aliyokutendea yanaandikika usoni kwake pale. Unaona yote. Ai, fujo basi nimemsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lazima tusamehe, lazima tuachilie, tusikae na vinyongo. Tusikae na uchungu moyoni mwetu. Tena Biblia inazungumza mahali pengine inasema hata usiku, kabla jua halijachwa, uchungu wenu huo umeondoka. Hauwezi kuzungumza na Roho Mtakatifu kama kuna shida. Roho Mtakatifu hawezi kuzungumza na wewe kama ndani kuna shida. Sasa huoni kwamba unajichelewesha? Nikapenda kuna kitu mtumishi wa Mungu Elia amerusha kwenye grupu pale kwa habari ya wazo Mungu analokuwa amelidondosha kwenye maisha yako. Hauwezi kupata maelekezo, hauwezi kupata wazo litakalo kuongoza kufika mahali. Hauwezi kupata maelekezo yatakayo kwa utajikuta unachelewa, unazunguka tu, unazunguka tu, unazunguka tu, na adui ni mjanja kuliko unavyofikiri. Amekukanyagia tu hapo ambapo umekataa, uchungu ubaki ndani ya moyo wako. Hata ukiomba, unaweza ukaomba ukalia ukatoa na kamasi, lakini hamna. Ndani kuna uchungu. Unajifariji tu kwamba nimelia we, nimetoa na kamasi langu hapo, Mungu hapana. Ndio maana ukisoma kwenye neno la Mungu anakuambia nenda kwanza kapatane kule ndio uje ulete dhabihu hapa. Haleluya. Ebrania 12:15 anazungumza kwa habari ya neema ikipungua, shina la uchungu linazaliwa. Na ukiangalia pale kwenye Tito anasema neema imefunuliwa kwetu, na hiyo neema inatufundisha kukataa, kuepuka mabaya. Kumbe neema ikipungua, shina la uchungu linazaliwa. Halo. Haleluya. Tuzungumze kwa habari ya Isaya. Twende tukaangalia Isaya anazungumza kitu kigumu kidogo. Nabii wa Bwana Isaya 38 anasema hivi. Isaya 38 mstari wa 17 anasema, tazama nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu. Kumbe uchungu ni shimo la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawezi kuwa na neema ambayo ni Kristo Yesu ndani yako ukawa na shina la uchungu. Kumbe shina la uchungu, watu wa Mungu, ni shimo la uharibifu. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukawa kwenye shimo la uharibifu ukataka baraka ziende kwenye shimo la uharibifu. It won't happen. Haleluya. Kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Nikagundua shina la uchungu mtu akiwa nalo, kumbe hili ni shimo la uharibifu. Huyu mtu anaweza akaziitia baraka za Mungu, akaitia neema ya Mungu, akaita maongezeko, kwa sababu huu ni mwaka wa mazidisho na majumlisho. Mazidisho na majumlisho yaweze kukukuta kwenye shimo la uharibifu. Huko kuna mambo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika furaha, katika neema ya Mungu, katika furaha ya Kristo ndipo mema yanapomjilia mtu. Mema hayaendi kwenye shimo la uharibifu. Mema hayaendi kwenye vinyongo na visasi na machungu. Mema hayaendi.
Ni moja ya mlango mkubwa unaokuzuia kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma na Lawi 19:18 na Kumbukumbu la Torati 15:10. Labda nisome tu Kumbukumbu la Torati. Lawi utaisoma kwa muda wako. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 10. Lawi utaandika Mambo ya Walawi 19 mstari wa 18. Utaisoma kwa wakati wako. Kumbukumbu 15:10 anasema, mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubariki Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalomtia mkono wako. Ukirudi huku nyuma utagundua kuna vitu alikuwa anazungumza. Unapokuwa kwenye kinyongo, unapokuwa kwenye uchungu, unapokuwa kwenye visasi, umefunga baraka hata za kazi za mikono yako. Umejifungia baraka hata za kazi ya mikono yako. Haleluya. Ndio maana anazungumza na anamalizia kwa kusema nini? Kwa kusema kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalomtia mkono kufanya, Bwana atakubariki. Kwa hiyo uwe una uhakika kwamba unapokaa na kinyongo, unapokaa na uchungu, unapokaa kwa kubeba mtu moyoni mwako, umefunga baraka za Mungu hata kwenye kazi za mikono yako. Kama ni biashara, hata mteja aje. Kwa sababu mteja akija atakutana na maneno ya ajabu. Si uko na kinyongo, si uko na uchungu, atakutana na kauli za ajabu. Kwa Mungu anazuia. Halo? Haleluya. Kwa lazima uachilie msamaha, lazima uachilie toba, lazima uachilie rehema za Mungu ili uwe salama. Tunachotafuta ni kutafuta kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Hatufosi kuwa na amani na watu wote kwa sababu wanatunufaisha, ni kwa sababu yetu na Mungu. Halo, kwa sababu yetu na Mungu, ili ile connection na Mungu wetu iendelee kudumu, ili tupate maelekezo, ili tunapo communicate na Roho Mtakatifu awe azungumze na sisi na tumuelewe. Kagisa kuna siku akasema, unaposamehe hausamehe kwa ajili yako, unasamehe, haumsamehe mtu kwa ajili yake, unasamehe kwa ajili yako. Yaani ni afya kwako, ni uzima kwako, ni baraka kwako. Haleluya. Haumsamehi mtu kwa sababu unamnufaisha yeye, unajinufaisha wewe na Mungu wako, ili dua yako, sala, maombi yako yapate kibali. Ndio maana wanafunzi wa Kristo walipomuuliza Yesu kwa habari ya kusali, akamwambia salini hivi, huku mwishoni akamwambia nini? Utusamehe kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea. Kwa hiyo ni kitu kama vile direct proportional, si ndio? Yaani kipimo kile ninachosamehe ndio hicho ambacho Mungu atakusamehe. Utusamehe sisi makosa yetu kama nasi, si ndio, tunavyowasamehe. Kama ina maana usamehe, kama uachilii, kama ni mtu wa vinyongo, kama ni mtu wa visasi, kama ni mtu wa uchungu, shina la uchungu limejaa kwenye moyo wako. Inawezekana kweli una kila sababu ya kuwa na shina la uchungu, hata mbingu zenyewe zinashuhudia. Lakini for the sake of your spirit, lazima uachilie kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya ustawi wako, kwa ajili ya amani yako, kwa ajili ya malango yako yaendelee kuwa wazi kama tulivyoomba, yawe wazi daima. Epuka vinyongo, epuka uchungu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la pili, na tuliomba kwenye tunu. Tuliomba kwenye tunu na kuna vitu tukazungumza hapa. Epuka uvivu. Mwambie mwenzio epuka uvivu. Muhubirie mwenzio, mwambie epuka uvivu. Mimi sijasikia kama kuna mtu amehubiriwa hapo. Kwani mwalimu hapo umemhubiria nani?
Aha. Epuka nini? Jamani, ukibaki na uvivu wako sahau kuna tunu pale, usisahau. Mimi nawakumbusha, hiki ni kitu ambacho Mungu amenipa. Yaani ni hekima za kawaida. Za kawaida kabisa. Lakini tusipoangalia vizuri, zile zitakuwa ni historia. Alifundisha mtumishi wa Mungu Weda hapa. Uchumi na fedha waliokuwepo, uwekezaji. Epuka uvivu ili uweze kustawi kwenye hiyo tunu. Hakuna mtu anayewekeza kama ni mvivu, hayupo. Hakuna mwekezaji mvivu. Ndio maana matajiri, mabilionea, mani ni wachapakazi. Na Biblia inazungumza, nina maandiko mengi sana hapa, mengine utayaandika tu kwa muda wako. Mithali 19:15. Huu ni mwaka wa kuchapa kazi. Haleluya. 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 Wavivu hawataki tena. Haleluya. Huu ni mwaka wa kuchapa kazi. Mithali 19:15 anasema hivi: uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Haleluya. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Huu mwaka sio wa kulala. Uvivu na kulala, hawa ni matwini hawa. Yaani wewe jipekenyue ndani ya moyo wako. Kama usingizi kwako ni tija, wewe ni mvivu. Yaani huu mwaka hakuna kulala. Huwezi kulala una tunu 7 hapo eti unataka kwenda nchi za nje unalala. How? Which? Nchi ipi? Halo? Ndio maana tukasema madhabahu hii kwa kujipambanua, ibada zetu ni saa 1 mpaka saa 3. Wala hatutaka ibada za saa 9, hutatukuta. Tutaingia saa 1, tutapiga neno na maombi mpaka saa 3, tutaenda kutafuta hela. Tutaenda kufanya kazi. Kwa sababu neno la Bwana linasema uvivu. Ngoja turudie hapa. 15. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Wapenda usingizi oye. Hamsemi na wajua, nikianza kuwa sakalanya humo. Yaani kwa huu mwaka, yani sahau usingizi. Sahau usingizi huu mwaka, mtu wa Mungu, iambie nafsi yako na akili yako, usingizi wewe sikuhitaji. Yaani hata kama una cha kufanya, amka mapema. Na wengine wananiambia sasa pastor, sina pa kwenda, naamka ngapi? Wale wenye hizo kauli wanajijua. Neno la Bwana linasema hivi, amka mapema, achana na usingizi. Kwani ukizunguka tu mjini asubuhi mpaka jioni ukarudi, si ni bora kuliko kulala? Haleluya. Zunguka mji mzima, kama kuna mahali unakanauli kama hujafika, nenda. Rudi. Usipunguza kulala. Sio kupunguza, acha. Mimi naona kama nitumia kupunguza inanipunguzia mwendo na yenyewe. Kwa sababu Biblia inasema apendao usingizi nini? Hufanya nini? Mbona mnihubiri? Apendaye usingizi anafanya nini? Huyu mtu anajitafutia umaskini wa kumtosha wa kiwango. Huyu mtu anajitafutia umaskini wa kiwango. Sijui ni cha 5 au 6G au ni kiwango cha SGR sijui. Lakini apendaye usingizi hujitafutia umaskini wa kumtosha. Kwa hiyo uvivu, chimbuko la uvivu ni kupenda usingizi. Halo? Halo? Tabia ya mtu mvivu anapenda usingizi. Huu mwaka mwambie mwenzio sio wa kulala. Epuka uvivu. Tunahitaji watu watakaofanya kazi kwa bidii. Hamna pokea gari, ulipokea kutoka wapi mtumishi? Weka, fanye kazi, wekeza. Tunza, weka akiba. Kwenye wale watu ambao tulisema lazima mwezi wafungue akaunti za benki, fanya kazi na save upate gari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Wathesalonike wa pili. Twende tunaangalia Agano Jipya na Agano la Kale huku.
Wathesalonike wa pili ule mlango wa 3 na mstari wa 11 anasema, maana twasikia kwamba wako watu kwenu, sijui ni wapi, waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe. Lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Unajua Biblia ina kila kitu. Kuna watu mstari hawajawahi kusoma. Hawana mambo yao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya watu wengine. Hawa watu ni wavivu. Ambao nani? Mwimbaji Rose Muhando alisema, jua likifanyaje wao wanafanyaje? Hawa. Na wao wanama. Jua likisogea nao wanasogea. Hawa wavivu, hawana shughuli za kufanya za kwao wenyewe. Sasa neno la Mungu linasema, maana twasikia kwamba wako watu kwenu. Ni kwa kina nani hapo? Kwa kina nani? Maana usema madhabahu DCFC. Kwa kina nani? Haya, endeleeni kutafakari kwa kina nani. Lakini anasema maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu. Hatuhitaji watu wanaoenda bila utaratibu 2025. Tunahitaji watu wanaoenda kwa utaratibu. Anasema watu wasioenda kwa utaratibu ni watu wa namna gani? Hawana shughuli zao wenyewe. Haleluya. Lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Mambo ya wengine ni yapi? Amevaeje? Amekula nini? Umemwona leo. Unashughulika na mambo ya wengine wakati wewe huna kitu cha kufanya. Hao ni watu wavivu. Hao ni watumishi wavivu. Watumishi wanaokosa kitu cha kufanya, anazunguka kwenye nyumba za watu eti kuwaombea, maduka ya watu anaomba. Huo ni uvivu. Haleluya. Hii madhabahu hatulei watu wavivu. Ndio maana tumesema tutakuwa tuna ripoti kila mwisho wa mwezi na kila baada ya miezi mitatu. Unapita tu mtumishi wa Mungu, unajua ni muda wa ugali, unapita tu kuja kunisalimia saa 7. Wewe si mvivu wewe. Saa 7 unajua kabisa ni muda wa sasa hivi kwa hela sasa ugali unanukia. Hapa mtumishi unajua ni muda mrefu watu hujaonana vipi bwana? Kwani usikupita saa 9:09 hapo? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mchungaji anasema wafukuzeni watu wa hivyo. Mwambie hata yani mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Nipo ni mzima, nenda. Haleluya.
Acha vumbi.
Acha tu vumbi, usitutishie na maandiko mawili ya uongo. Eti na mimi nitakumuta tu mavumbi yangu umenikataa, sawa. Hebu wapendwa ni wajanja kweli kutumia maandiko. Hamana watumii neno. Maandiko si ndio yanaua? Neno linauisha. Hatumii neno, anatumia maandiko. Tukisema msipotukaribisha tutakumuta mavumbi. Wewe kumuta, unakumuta mavumbi yapi sasa? Kwa mtu aliyebarikiwa mwenye ugali wake. Haleluya. Mhubiri mwambie hakuna, epuka uvivu. Ongeza bidii ya kazi, mtu wa Mungu. Ongeza bidii ya kazi. Ili tuweze kwenda South Africa tunahitaji bidii ya kazi. Ili tuweze kumiliki marenji na manini. Yaani huu ndo upako wenyewe. Huu hii madhabahu ya upako wa kimataifa. Na mavinai. Tunahitaji kuongeza bidii. Yaani ongeza bidii kidogo. Hauhitaji kuwa available tu kwa kila anayekuhitaji kwa kila wakati. No. Wapendwa wamekuwa kwa sababu ya hiki kitu cha uvivu. Ukimpigia tu simu, nilikuwa nawaza tunaende mjini, una muda. Twende, hamna shida. Yaani hana utaratibu. Biblia imeita hivyo. Huyu mtu hana utaratibu. Apostle juzi alisema unafika ulikuwa unaelekea zako hivi, unakutana na mpendwa nini, unageuka naye unarudi naye kule. Yaani hauna utaratibu. Uvivu. Halo. Haleluya. Haleluya. Mithali 10 mstari wa 4 anasema mkono mlegevu. Mtu mwenye Mkono mlegevu huwa maskini, lakini bidii hiyo ndio inatajirisha. Bidii kama ni kusoma, soma kwa bidii, acha ulegevu. Kama ni kuimba, imba kwa bidii, acha ulegevu. Ukiwa unajua kwamba umeaminiwa, hiyo ni umepewa, yani hiyo sijui niseme nini, ni kama umepewa dhamana kwa wakati huo, fanya kwa bidii. Kama ni biashara, fanya kwa bidii, achana na mikono milegevu. Fanya kwa kumaanisha, wekeza akili hapo, wekeza nguvu hapo, wekeza elimu. Fanya utafiti wa hicho unachotaka kukifanya, uliza watu mbalimbali. Sasa mtu mvivu hawezi kufanya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkono mlegevu huwa au huwafanya watu kuwa maskini, lakini bidii siku zote huwa inatajirisha. Tunahitaji bidii 2025. Haleluya. Sema ninahitaji bidii mwaka huu wa 2025. Kama ni kumtumikia Mungu ninahitaji bidii. Kama ni kwa ajili ya watoto wangu ninahitaji bidii. Kama ni kwa ajili ya huduma ninahitaji bidii. Haleluya. Jambo la tatu, na hili limewakwamisha wengi, wakajiona mapanzo, wakajiona hawafai. Epuka kujilinganisha na watu wengine. Wewe huu ni mwaka wa kwako wa namna nyingine huu. Usipoteze muda kujilinganisha na watu wengine. Itakupotezea hamasa binafsi, itakurudisha nyuma, itakupunguzia spidi, itakukatisha tamaa. Epuka huu mwaka kujilinganisha. Umeshajilinganisha sana, umefika wapi? Zaidi sana umejizalishia mauchungu moyoni. Zaidi sana Biblia inasema ukijilinganisha sana zaidi, kitakachoenda kutokea ni wivu. Unajua kuna walokole wachawi eh? Wivu na mashindano. Sasa mtu anasema, "Pastor, walokole wachawi na kwa hiyo mtu umeokoka ni mchawi?" Kwa sababu ya wivu. Mtu mwenye wivu ni mchawi. Hata kama haendi kwenye nini zile ndumba zinaitwaje, tawile. Ndani yake atakuwa ana wivu, ana hila, ana mashindano. Huyu mtu huyu ni sawa kabisa na mchawi. Kwa sababu mchawi kabla hajaenda kuloga ndani yake ana wivu. Kwa nini amepata? Kwa nini? Kwa nini mwanae anasoma? Kwa nini mwanae anapata division 1? Yaani inaanzaje hiyo? Ni wivu kule ndani. Ndio mtu anapelekea kwenda anasema ngoja nikamnyooshe kwa kina Kalmanzila. Bwana Yesu asifiwe. Sasa epuka kujilinganisha na watu. Tambua uthamani wako, tambua uniqueness yako. Hiyo ndio kitu Mungu ambayo ameiweka na anatarajia ujivunie katika hiyo. Kwa sababu hayupo mtu mkamilifu. Yaani wakati unahangaika kujilinganisha na mtu fulani, ana madhaifu yake, ana changamoto zake pia. Haleluya. Unaweza kujifunza kwa wengine, lakini don't compare yourself na watu wengine. Wewe ni wewe. Usijilinganishe na watu wengine. Hii imepelekea wanawake wengi leo kuingia kwenye madeni yasiyolipika. Kwa nini? Pastor Mdee kale kagauni nimekaelewa. Akienda kwenye kikoba chapu ya wiki mbili, kaenda kununua kagauni kama ka Pastor Mdee. Gauni linaleta marejesho. Tumeshaenda uongo. Chapu nyingi kwenye vikoba, zile chapu za wiki mbili, wiki moja mbili, naileta kesho. Ni changamoto. Mtu ana chapu, anaitolea riba, anaitolea riba, hairudi kwa sababu imeenda kwenye kitu ambacho anajilinganisha na huyu, ameweka nywele hivi, amefanya hivi, amenunua kitenge, amenunua nini. Wanawake, hiki kitu hiki kikubwa kinatutesa wanawake. Huyu ame hivi, naye anaenda kupambana. Huyu mwanamume wake sijui yukoje, naye ameenda kutafuta wa hivyo. Wewe mwaka huu epuka kujilinganisha.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hujui, kila mtu ana neema yake. Wengine wamefika mahali mpaka wamevunja Linganisha na mpenzi wake na mtu mwingine, wewe wapi? Na katika kitu ambacho wanaume hawapendi ni kulinganishwa. Wanaume oye! Sema na sasa mchungaji. Mbona kama mnitii moyo wanaume? Haujawahi kupigwa na kitu kizito eh? Binti ameona kule high heels. Sasa naweza na utasema ni mwanamume, yani anakosa tena kununua kiatu kama kile, kununulia mwezi. Oh, ni mwezi kule. Eh? Eh? Hela saluni tena inakushinda na mimi ni mwanamume. Eh? Mahusiano, ndoa zimevunjika. Usijilinganishe na mtu mwingine. Hujui amepataje, hujui amefikaje. Cha zaidi sana, omba neema ya kujifunza kutoka kwake. Mwambie mtumishi wa Mungu, natamani kweli nijue hapo umefikaje. Ni kaa hata unipe maarifa basi. Natoboaje? Lakini don't compare yourself. Utaumia, utavunjika moyo, utakosa hamasa ya kuendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kwenye Efeso kule mlango wa 4 anazungumza Biblia, Mungu mwenyewe anasema na alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji. Hasa we mchungaji unataka kuwa mtume, wewe mwalimu unataka kuwa nabii, utachoka. Utachoka. Lazima ujue kile kitu Mungu amekupa na uwe proud na hicho. Haleluya. Haleluya. Thamini kitu Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu thamani ya mtu, hii ndio shida kubwa ambayo inatukuta. Watu wameweka thamani ya mtu kwenye vitu. Yaani ili mtu akuthamini anaangalia una nini. Lakini Mungu hayuko hivyo. Thamani ya mtu haipimwi kwa vitu alivyo navyo. Na ukijua hivyo hautakaa ujilinganishe na mtu. Kwa sababu anaweza akawa na vitu ambavyo katika macho yako unavipenda, unavitamani uwe navyo, lakini huyo mtu hana thamani mbele ya watu, hana utu pamoja na vitu vinavyotamanika. Haleluya. Ndio maana Yesu akamwambia, yeye haangalii kama mwanadamu angaliavyo, anaangalia moyo wa mtu. Hata wakati anamtafuta Daudi, Yese alipitisha watoto akafikiri katika mwili, atakuwa ni huyu, atakuwa na no, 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 no. Yese unaangalia kwa namna ya kawaida sana, mimi siangalii hivyo. Unamthamini mtu kwa namna ya mwili sana, mimi siangalii hivyo. Mimi ninaangalia moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu mzee Yese kuna namna alikuwa anaangalia, anathaminisha mtu, kuna namna alikuwa anafikiri katika hali ya mwili, lakini Mungu akamwambia, Samuel anamwambia, so hivyo, so huyu, yani so hakuna mwingine. Mpaka anakuja kutoa ufahamu, kuna kingine bana. Anyway, hebu kaiteni hapo tuone kama hivyo. Kwa usikae unajilinganisha mtu wa Mungu, utakwazika, utakuwa unachoka, utakata tamaa, utashindwa kuendelea, itakupelekea kuwa mtu mwenye wivu. Ukikuwa mtu mwenye wivu utaingia kwenye mashindano, ukiwa mtu wa mashindano utaingia kwenye vitu vya ajabu. Utajikuta kila siku ni wa kupiga mark time. Kama uko pale pale kila siku, basi ni mtu wa kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwaka huu ni wa majumlisho, ni mwaka wa mazidisho. Kwa hiyo lazima tuepukane na kujilinganisha na watu wengine. Ukijua kwa muda na majira yangu ambayo Mungu ameyakusudia, nitafika na inawezekana hata zaidi hapo. Lakini kwa majira haya, kwa sababu neema hii ipo kwa mtumishi wa Mungu Agnes, ngoja niinyemelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie hapo kwenye Galatia mlango wa 6 mstari wa 4. Galatia mlango wa 6 mstari wa 4. Anasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu.
Ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Haleluya. Anasema lakini okay, kuja nianze 3. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Sasa mapigano yanatoka wapi? Mashindano yanatoka wapi? Maumivu yanatoka wapi? Ni kwa sababu tumeacha kuangalia kazi zetu wenyewe, tumeacha kuangalia kujisifia ndani ya mioyo yetu wenyewe, tumeanza sasa kujikompea, kujilinganisha na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana wengi wameharibikiwa kwa sababu wanajilinganisha na watu wengine. Mabinti wengi wameharibikiwa kwa sababu wanajilinganisha na mabinti wengine. Watoto wengine wa kiume wameharibika kwa sababu wanajilinganisha na watu wengine. Inafika mahali kipindi nakumbuka nasoma nasoma boarding. So watoto wetu wa siku hizi, yani unaweza ukafanya shopping zaidi ya sijui kwa sababu ya mambo yamebadilika. Kipindi kile unanunuliwa, nilikuwa nanunuliwaga lotion ya girlfriend. Kama yani mama anabadilisha tu. Kulikuwa kuna pinki na cream kama nyeupe. Ukipigwa hiyo girlfriend la form 1 mpaka temu ya mwezi wa 6. Hapo yaani si unatamani liishe, maana yeye kama zigo, yaani unatamani ukirudi anachofanya ni kukubadilishia, tuseme pink, sasa hivi anakuletea nyeupe, unaunga. Sasa ukifika shule uanze kujilinganisha na watoto ambao wengine sio na mafuta gani, sio sabuni gani. Na sabuni kipindi kile nilikuwa natumiaga ya jamaa. Katoa vipande vyako vitatu vinne. Unaogea na kufulia. Sasa hivi mimi nataka hii ya kuogea, hii ya kufulia, sio mafuta ya nywele, sio lotion. Yaani ndugu yangu, mafuta ya nywele ndio ya kila mahali, sio unaelewa? Tena una mafuta ya nywele, una sabuni ya kufua na ya kuoga, which? Ya kuoga ndio ya kufua. Sasa ukifika ukutane na watoto wa hivyo ukaanza kujilinganisha, huwezi kusoma. Ukifungua, mimi nilikuwa nikifanywa shopping na mamangu kama ni kipindi cha nimesoma Moshi level. Ni kipindi cha maparachichi, utapigwa tu maparachichi yako ya kwenda kuchanganyia kande. Sasa ukutana na watoto wengine wanakuja sio na peanut, sio kuja na sio na zile pilipili mango, sio mango nini sijui. Yaani zina kama mamango mango huko, lakini ndio pilipili. Wanatoa wanaweka kwenye kande lao, wanachanganya sio na Blue Band. Mama, mimi Blue Band yangu, pilipili yangu ni parachichi. Umepewa maparachichi yako mengine yameiva, mengine mabichi, ili yaendelee kuiva siku zisogee. Haleluya. Ukiviangalia hivyo ukataka kulingana na hao ambao wakifunua tranka lao kuna maziwa, kuna biskuti, sijui kuna nini, vingine hata uvijui. Ni unaenda kwenye hiyo nani ya mtu logoni la wewe, unaambia naomba niwe, anakuchotea maziwa hapo na lamba. Si mnaelewa? Kwa ukikaa kujilinganisha nao huwezi kusoma. Utasikia tu kukata tamaa, utasikia tu kurudi nyuma, utasikia tu wivu. Mwisho wa siku ndio maana kuna watoto wanaoendaga kubomoa matranka ya wenzao wanaiba. Ni haya mambo. Kwa sababu familia tulizotoka, maisha tuliotoka tunatofautiana. Sasa tusipofika mahali tukajikubali, tukajithamini, tukaanza kukaa katika kujilinganisha, inapelekea kutofikia ndoto zetu. Inapelekea mabinti wanaanza kuwa na mahusiano ili apate naye maziwa, apate naye sijui vilosheni. Jikubali, ukijua ni swala la wakati, ni swala la muda. Inakupa motisha binafsi ya ndani ya moyo wako ya kusema hata hivi nitakuwa na zaidi ya hivi, nimepita hapa ili ifike mahala na mimi watoto wangu watakuwa na zaidi ya hivi. Haleluya, haleluya. Kwa acha kujilinganisha, acha kujilinganisha. Kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa nafikiri kwenye maombi, tukasema ni kwa sababu tu hizi kuta hazisemi.
Aliimba Celine Dion, "If walls could talk." Kwamba hizi kuta zingekuwa zinazungumza pande nne hizi kule chumbani kwako, kila unachokisema, kila unachowaza, kila yani zingekuwa zinaandika. Ni hatari. Isingefika mahali ukafika ukasema I wish. Say nyumba. Yaani itamani ili kama kuna maboresho ufanye kwenye, lakini isifike mahali ukaanza kujilinganisha ikakupelekea kwenye hatari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ishi kwa kufaidiana, maana Roho ni yeye yule. Aliyemnyima huyu ndiye aliyempa huyu, atakayemnyima huyu ndiye atakayekupa wewe. Kwa tuishi kwa kufaidiana. Ndio maana neno la Mungu linasema nini? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Tukiishi katika kufaidiana, tukiishi katika kujua mimi nimepewa ualimu, mimi nimepewa uchungaji, mimi nimepewa uimbaji, siwezi kujisifu kana kwamba muimbaji ni kila kitu, kwa sababu yuko mhubiri. Siwezi kuona mhubiri ni kila kitu, kwa sababu bila mwimbaji kuna vitu siwezi. Siwezi kusema mwana maombi mimi ni kila kitu, bila mimi hapana, kwa sababu kuna mwimbaji, kwa sababu kuna mtu mwingine. Hata ulikuja sio mwimbaji, sio mtu, una thamani yako. Mhubiri anahubiri bila watu, atahubiria ukuta, atahubiria mawe. Haleluya. Ndio maana Paulo akasema ukisifika ni kujisifu, jisifu kwa ajili una Mungu. Jisifu kwa sababu una Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la nne la kuepuka, epuka kulaumu wengine. Epuka kulaumu. Hili pia kwetu sisi ni changamoto. Yaani kitu kimeharibika, kitu hakijakaa sawa, kila mtu anatafuta wa kumuonyeshea mkono. Hakuna mtu anataka kubeba, hata hakuna mtu anataka kuwajibika. Mimi sijui, ni fulani, siku zile ni fulani. Epuka kulaumu wengine. Wengine leo tuko hapa tulipo, tunatwika lawama zetu wazazi wetu. Yaani inafika mahali uko jinsi ulivyo, hutaki kuwajibika, ni mvivu, si mtu wa bidii, ni mtu wa kujilinganisha, lakini hayo yote unataka kumtwika baba yako, unataka kumtwika mama yako. Sina kazi kwa sababu mama yangu alinisomesha Kayumba. Ningesoma mimi shule zaidi leo ningekuwa mbali. Acha kupeleka lawama kwa watu wengine. Kulaumu wengine wameenda mbali, wanalaumu serikali ya Mama Samia. Yaani isingekuwa serikali hii jamani. Acha kulaumu. Unakwepa wajibu. Ukiachana na serikali, wewe kama umefanya nini? Ndio wewe mpenda usingizi, ndio wewe wa kujilinganisha, ndio wewe sijui unataka nini. Lawama ni mbaya, manunguniko ni mabaya, ndio yamewakwamisha wana wa Israeli, yamewapigisha mataimu hivi, yamewazungusha pale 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 pale. Malalamiko, laumu. Yani Musa, ukikutana na changamoto, yani Musa, yani wangejua, yani Musa Bwana. Be responsible. Ifike mahali useme ni uzembe wangu ndio maana leo niko hivi nilivyo. Ni uvivu wangu ndio maana leo niko hivi nilivyo. Ni kuto kufahamu kwangu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni kuto kukosa kwangu maarifa, leo nisingekuwa hivi nilivyo. Haleluya. Wangapi wanawajibika kwa namna hiyo? Hakuna, hata kwenye maofisi. Yaani bosi wangu bwana, yaani bosi wangu. Hasemi yeye, anatafuta pa kupeleka malalamiko yake. Anatafuta pa kumlaumu. Be an example. Kuwa mfano. Na kuliko ulalamike, mimi huwa napenda kusema ni bora uombe. Yaani huo muda unaotumia kulalamika huo muda unaotumia kulaumu wengine huo, it's better ukaenda kwenye kuomba.
Muda unaotumia kuisema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huo muda na mapungufu, huo muda ungeuchukua hayo malalamiko ukayabadilisha kuwa ni agenda, ukaingia kwenye prayer room, ingekuwa na faida. Hayo malalamiko unayoona kwa rafiki yako, sio kwa mume wako, sio kwa mke wako, ukayageuza yale kuliko ukabaki kumlalamikia. Ingia kwenye prayer nayo room. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana tumepewa kuumba, sisi ni miungu. Tumepewa kubadilisha mambo, lakini kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kukaa kwenye kujilinganisha, tunabaki kulaumu tu sasa. Tunabaki kulalamika tu sasa. Yaani mama bwana, yaani mimi ningekuwa na babangu singekuwa hivi. My dear, kuna watu hawakulelewa na baba wala na mama, na leo wako vizuri. Haleluya. Kuna watu hawakulelewa na shemeji wala na anko, wamejikutakuta tu siku zinaenda, na leo ndo watu best. Acha kupeleka lawama kwa watu. Yaani singekuwa ni ile ndoa ya mamangu kuvunjika. Acha tu. Hakuna mtu wa Mungu. Tutoe fahamu zetu huko, tujitoe huko. Tutoe kupeleka lawama kwa watu. Anza kujiangalia wewe mwenyewe. Je, unajitendea haki? Wewe mwenyewe ni mvivu, wewe mwenyewe ni mropokaji, wewe mwenyewe huombi, wewe mwenyewe hufungi. Hizo lawama unazopeleka kwa bosi wako inahusu? Wewe mwenyewe mpenda usingizi. Abiria akufuate kwako, aje akuamshe. Serikali ya Mama Samia mambo ni magumu. Jose, Mama Samia akuletee watu kule chumbani kwako. Mama Samia aniletee watu madhabahuni. Kushuhudia kumenishinda. Mambo ni magumu. Tuepuke lawama. Alafu tuanze kuwa responsible sisi wenyewe kwenye maisha yetu wenyewe. Ni kwa sababu ya lile neno ambalo tumetoka kulisema, hatuna utaratibu. Yaani mtu wa Mungu hauna utaratibu. Yaani hapa mtu akitoka hajui linalo atakaloenda kulifanya sasa hivi. Yaani unaishi huna ratiba kabisa. Yaani chochote kitakachotokea sasa hivi ndicho utaenda kufanya. Seriously? Mtu anakuambia nilisahau, hana ratiba. Kwa mtu mwenye ufahamu na mwenye safari ya mafanikio, analala akiwa ameandika kwenye notebook yake ratiba yake ya kesho. Nitapoamka nitaana hili na hili kwa siku na haya ya kuyatimiza, pamoja na lile la kihuduma lipo kwenye timetable. Huyu mtu ana utaratibu na lazima Mungu afanikishe moja baada ya lingine kwa wakati. Lakini mtu sasa hana utaratibu. Yaani filimbi itakapolia huko huko. Hey, huko huko mruhusu utakapoita huko huko. Haleluya. Tutabaki kuwa ni watu wa visingizio. Lakini Mungu atusaidie 2025 tuachane na visingizio. Acha visingizio. Ifike mahali praise team haijafanya vizuri, useme mimi am answerable kama kiongozi nimekwama. Watu niwapigie simu, watu wenyewe wana mambo mengi. Sema tu as a leader nimefeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni timu ya maombi, sio watu nimewaambia pastor hata hawaji, sasa mimi nifanyeje? Sema tu mimi nimekwama. The same kwangu mimi kwenye maeneo yangu na mimi. The same kwako wewe, hata kwenye familia, kwa watoto. Sio yani mtoto baba yake kabisa kamharibu. Sema mimi kama mama nimefeli. Najipanga upya. Yaani babao, yaani sio babao, babao ana maneno, haya maneno yote ni kila mtu ana push mzigo kwa mtu mwingine. Hakuna mtu anataka kulaumika. Kila mtu anataka kuonekana mwema. Kila mtu anataka kuonekana mzuri. Kila mtu anataka kuonekana hana shida. Na kwa sababu hiyo tunashindwa kujua madhaifu yetu, kwamba sisi ni watu wa excuse, kwamba sisi ni watu wa kulalamika, ili tuweze kutoka kwenye eneo tuende eneo jingine. Tunabaki hapo, linatupigisha mark time. Linatuchelewesha, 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 hatuendi mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Watu wa lawama, watu wa kulaumu, hao si wana wa Mungu. Fungua Filipi. Wafilipi mlango wa 2. Watu wa Mungu, Biblia ina kila kitu. Yaani ina kila kitu. Ndio maana apostoli alisema tunakoelekea huko ni Biblia tu inaweza ikabaki. Tutaacha kuifunua Biblia kama Biblia tutakuwa tuna ma iPad manini ya sawa, lakini kuna vitu vingine. Neno la Mungu halitakaa lipite. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine yatapita, teknolojia itafanya, lakini sio neno la Mungu. Neno la Mungu lina kila kitu. Wafilipi 2 mstari wa 14 na mpaka 17 anazungumza, anasema hivi: yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu. Kumbe tukitenda mambo yote katika manunguniko, mashindano, lawama, kulaumu huyu, kulaumu huyu, kumbe sisi sio wana wa Mungu. Kwa sababu tunapoyatenda mambo yote pasi na manunguniko, pasi na mashindano, pasi na lawama, tunapata kuwa wana wa Mungu, tena wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima na vitu vingine kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Laumu ikae mbali na wewe, manunguniko yakae mbali na wewe, mashindano yakae mbali na wewe, ili upate kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Tito kitabu waraka kwanza wa Tito mlango wa 3 mstari wa 2 na mpaka wa 7 pale, anazungumza mmoja wapo ya sifa ya kiongozi, ya mtumishi asiyelaumika. Huwezi kuacha kulaumika kama wewe ni mtu wa kulaumu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoitaka kazi ya askofu, umetaka kazi njema. Ukiangalia katikati ya sifa za kuwa askofu, katikati ya sifa za kuwa mtumishi, ni mtu asiyelaumika. Mtu asiye hawezi ukawa haulaumiki kama ni mtu wa kulaumu. Ukiwa ni mtu wa kulaumu wengine, obviously utalaumika na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nehemia akasema Nehemia 5 mstari wa 6 anasema, niliposikia malalamiko yao nilikasirika sana. Ukisoma Nehemia 5:6, malalamiko hayajengi, laumu hazijengi. Yaani hicho ndicho nimekuja kukielewa. Kinazidi kukukwamiza, kinazidi kukurudisha nyuma, hata kwenye familia, hata kwenye ndoa. Hewa ukiwa ni yani hauna jema lingine ni kulalamika tu. Wanaolalamika wanaume wanaitwaje? Eti wanaume wanaolalamika lalamika wanaitwaje? Si mnikumbushe. Yaani unafika kwenye familia mwanamume anajua kulalamika ni chakula. Yaani sijui ni wanaitwaje? Kwanza sio tabia ya wanaume sana. Yaani ukijua kuna neno bwana. Leo unataja kwa chini chini. Huyu mwanamume anagubu, yaani mwanamume naye anagubu. Kulalamika. Yaani hataki, yaani yamezoeleka kwa wanawake. Lakini hata sisi hatuna sababu ya kulalamika. 2025 usiwe na sababu ya kulalamika. Kile ambacho ungekaa ukalalamika kwacho kipeleke kwenye maombi. Yaani nilikuwa naambia Apostle juzi kasani kuna vitu mimi sasa hivi mwaka huu 2025. Yaani kuna vitu hata sitakusemesha. Nitavipeleka madhabahuni na Mungu wangu atavithibitisha. Sitakaa nikulalamikie. Nitazungumza, sitaacha kusema, lakini sitalalamika. Unajua kuna kusema na kulalamika, eh? Kulalamika ni kwamba umeshazungumza zaidi ya mara kadhaa. Alafu inawezekana mtu haelewi. Ama ni taratibu. Na wewe kuna spidi unaitaka ya uone matokeo. Unazama nayo tu. Nikaambia mwaka huu mimi kulalamika utaniona kabisa. Na naepuka kulalamika. Lakini nitalalama na Bwana. Nitamwambia Mungu. Nitapeleka mashtaka yangu kwa Bwana. Kwa sababu nimeona malalamiko.
Hayana faida. Zaidi sana yatakukosesha amani, zaidi sana yatakukosesha kusonga mbele, zaidi sana yatakukosesha usingizi na vitu vingine kama hivyo. Sasa tuachane na malalamiko 2025. Sisi tumlalamikie Mungu. Na hata mbele za Mungu sio malalamiko, hizo ni hoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Mungu hajibu malalamiko, anajibu hoja. Ya tano, epuka kuahirisha mambo. Hata juzi nafikiri kuna mahali wiki hii au wiki iliyopita niliposti kitu cha hivyo. Nikasema unapoahirisha mambo unawakwamisha watu wengi sana. Hebu assume tu kijana wetu siku zile mtumishi enda tungeahirisha. Tungekwamisha. Na sio mmoja. Wewe tegemea kwamba kile unachoahirisha haujikwamishi wewe peke yako, kuna jamii unaikwamisha pia. Kuna watu unawakwamisha pia. Kwa hiyo haukwami mwenyewe. Kuahirisha mambo ni kubaya mno. Epuka 2025 kama unatembea katika muda, kama umeweka malengo yako katika muda, epuka kuahirisha. Ni bora ufanye hata kwa hatua moja, lakini umefanya, kuliko useme nitafanya kesho. Kesho ikifika nitafanya kesho. Nitafanya kesho. Muda upo, nitafanya kesho kutwa. 2025 hatuhitaji watu wa kuahirisha mambo. Tunahitaji kutembea kwa spidi. Hatuhitaji kugairisha gairisha. Kumetukwamisha 2024. Linalowezekana lifanye, hata kwa hatua ndogo, hata kwa udogo wake, lakini umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua, hata kama ni ndogo, fanya maamuzi. Alisema rais wetu aliyokwisha kututangulia mbele zake, akasema ni bora ufanye maamuzi ukosee kuliko usifanye, kwa sababu unapokosea kuna kitu unakuwa umejifunza kuliko yule ambaye hajafanya maamuzi. Huu ni mwaka wa kufanya maamuzi na wa kuchukua hatua. Si mwaka wa kukaa mahala pamoja, si mwaka wa kuahirisha. Hata kama mazingira hayakupi support, hakuna kuahirisha. Hata kama mazingira yanazungumza tofauti, hatuahirishi jambo. Tutalifanya hata kama halitakamilika kwa ukamilifu wake, lakini tutaweka alama kwamba Mungu ulitusemesha na tumechukua hatua, tumefikia hapa. Hatua moja, hatua mbili, ni tofauti na mtu ambaye hajachukua hatua kabisa. Lakini hauwezi kuwa mtu wa kuacha kuahirisha mambo kama haujali rasilimali muda. Bwana Yesu asifiwe. Muda ni kitu cha msingi sana. Muda ni rasilimali ya msingi mno mno, mtumishi wa Mungu, mno, kwa sababu ikipita imeenda, haurudi. 2024 umeenda hivyo, haurudi. 2025 tumeshauingia hivyo, na leo ni tarehe 10 na ngapi? 12. Siku 12 hizi zinaenda hivyo. Kwa kama kuna kitu hujakifanya jana, juzi, jua muda umeenda. Ili usiwe mtu wa kuahirisha mambo, tembea katika muda. Wiki iliyopita tukajifunza wana wa Isakari, watu waliokuwa wana akili za kutambua nyakati, majira na nini kifanyike ndani ya hayo majira. Sasa majira yanakopita, wingu linapokupita, my dear, ni kazi. Ni kazi mno. Kama ni majira ya wewe kununua sijui ni kiwanja, usiahirishe. Usiahirishe. Kama ni majira ya wewe sijui kwenda shule, usiahirishe kwamba nitaenda mwakani, nitaenda sijui lini, sijui nitafanya lini, ni wakati sijui kwenda kufanya. Pale unapotiwa ufahamu, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uone neema ya Mungu iliyoko nyuma yako kukusaidia. Uone neema ya Mungu iliyoko nyuma ya hicho kitu ambacho unachukua nacho hatua. Bwana Yesu asifiwe. Tumia muda wako vizuri ili usiwe mtu wa kuahirisha mambo. Leo nitafanya kesho maana leo nimeona hivi na hivi. Kuna mahali umechemsha.
5. Tuepuke kuahirisha mambo uliokusudia kuyafanya kwenye timetable yako, hakikisha unayafanya. Mhubiri 11 mstari wa 4. Mhubiri 11 mstari wa 4 anasema, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Huyu mtu lazima tu akiangalia hali ilivyo, ukiangalia mazingira yalivyo, hauwezi kuchukua hatua, utakwama. Lakini maadamu ndani yako kuna msukumo, maadamu umeweka timetable yako ya kufanya, usiangalie upepo unavyovuma, usiangalie mawingu yanavyoonyesha. Ndio maana leo mvua zilianza kipindi cha nyuma hapo zimekata, lakini haiwazuii watu kuendelea kulima, kupanda, sijui kufanya nini, sijui kufanya nini, watu wanaendelea. Kwa sababu ukiangalia upepo hautapanda, ukiangalia mawingu ndo kabisa hauvuni. Utailisha mwaka huu hamna mvua, utafanya mwakani. Mwaka huu nitaenda kesho kutwa. Muda sio wa kwako, wakati sio wa kwako. Mtumishi wa Mungu Jumapili akasema shetani tu kwa kujua adui, kwa kujua tu amebakiza muda mchache, anafanya kila kitu, anaingiza kila uharibifu kwenye kila eneo, anajitahidi kwa namna ya tofauti na kwa ujuzi na kwa kila kitu, kwa kutambua muda si wa hana muda tena, hana wakati mwingine tena, anatambua majira alionayo, ana wakati mchache sana. Je, wewe na mimi umetambua kwamba una wakati mchache? Umetambua kama majira yameshaenda sana? Ungekuwa umetambua hivyo, usingekuwa mtu wa kuahirisha mambo. Ah, leo nimechoka, nitafanya kesho. Kesho sio yako, baadaye sio ya kwako. Fanya sasa hivi, acha kugairisha. Jua unajikwamisha na unakwamisha wengine. Haleluya, haleluya! Kwa sababu tunayaweza mambo yote katika yeye Kristo Yesu anayetutia nguvu. Hatuna haja ya kuahirisha, hatuna haja ya kuahirisha. Nita, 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 nita. Kauli hii mwaka huu ife. Sio kwamba nita, ninafanya, sio kwamba nitafanya, hapana. Tumesema hivyo sana, ndio maana tuko hapa tulipo leo. Kwa habari tu ya nita, tumezisema sana. Nita, nasubiri mambo yakae sawa. Hakuna siku mambo yatakaa sawa, haipo. Hivi nani nilikutana naye katikati hapo akaniambia, yani mambo ni mengi. Okay, nimekumbuka. Akaniambia ni mambo ni mengi, nikamwambia hakuna siku yatapungua. Yaani mambo ni mengi pastor, nitakuja tu ibadani, nitakuja. Ninamwambia wewe ibadani uje sawa, usije sawa, lakini hakuna siku mambo yatapungua. Ndio kwanza yanaongezeka. Yalivyokuwa 2024 sivyo yalivyo 2025. Kila siku mambo yanazidi kuwa mengi. Tunahitaji kutembea kwa muda, tunahitaji kutembea kwa wakati. Majira haya napaswa niwe wapi, nafanya nini, na majira haya napaswa niwe wapi, nafanya nini. Lakini hakuna siku itakufeva eti siku hiyo haina kitu. Haiwezi kutokea. Ni swala la kulipa jambo thamani na kuliweka kama priority kwako, utalipatia muda. Nakubaliana na waziri mmoja alisema hakuna mtu ambaye ana muda wa kumwabudu Mungu, ni kwamba tu hajaipa priority hilo jambo. Chochote ambacho umekipa nafasi ya kwanza, una muda nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu yeyote uliyempa thamani kwenye moyo wako ana muda wako. Uongo? Uongo. Kama ni mama umempa nafasi ya kwanza, una muda naye. Simu tu asubuhi, mami, jambo, shikamoo, naendeleaje? Siku haipiti. Wengine wiki haipiti. Wengine si nini, una muda naye. Kama ni mke umempa thamani, huwezi kuniambia nilikuwa busy the whole day bwana nikakuelewa. Ina maana una thamani na mimi.
Chochote chenye thamani lazima ukipe muda. Na kama unipi muda, ina maana kuna ambaye unampa. Iko hivyo. Yaani iko hivyo. Mtu anayekwambia hana muda, kuna mwingine ana muda naye. Halo? Ngumu kumeza eh? Hmm? Tumepoa. Ngumu kumeza. Ila ndo hali halisi. Kuna mtu mmoja nikamwambia ni kama mume wako akupagi hela kuna anayempa. Kwa sababu kanuni inaniambia he is a provider. Lazima atoe. Kama ambavyo Biblia inatuambia Kristo ndiye mume, ndiye kichwa cha kanisa. The same mume ndiye kichwa cha familia. Kama Mungu ni Jehova Jireh atupae mahitaji, that means hata mume lazima awe kwetu kama Jehova Jireh, atupe mahitaji. Kama hatupi, kuna mali anatoa, lakini haiwezi kuvunja hiyo kanuni. Halo? Haleluya! Haleluya! Tunapoenda mbele za Jehova Jireh, Mungu mtoaji wa mahitaji, amefundisha mtumishi wa Mungu Elia hapa vizuri. Kwa Baba atoae mahitaji ya watoto wake kama Jehova Jireh, yeye ni mume wa kanisa. Kanisa ni bibi harusi, ni wanawake kina Jose kwa Kristo. Halo? Lakini Jose huyu huyu kwa Kristo akisubmit, akiwa humble kwa Mungu wake, akimwabudu, akimpa malavidavi ili aachie mpenyo wa hela. Akifika kwenye familia yake anahitaji kuona mke ambaye atakuwa submissive kwake, ambaye atajua namna ya kumpa malavidavi Jose atoe mshiko. Asipojua sasa, Jose mshiko atatoa tu hata kama sio huyo. Sijui nimeeleweka? Tutafundishana siku nyingine. Lakini elewa kwamba huu mwaka hatuairishi mambo. Huu mwaka hatuairishi mambo. Kama tumekubaliana kufungua akaunti za benki, lazima tufungue. By force, by power. Kama tumekubaliana kutafuta leseni za biashara na za driving, lazima tuzitafute. Hatutaairisha. Kama ni ukataji wa passport, lazima tukate, hata kwa mkopo, lakini hatuairishi. Halo, haleluya! Kwa sababu tunayaweza mambo yote bila kuairisha, kwa sababu yuko Kristo Yesu anayetutia nguvu. Wanaotiwa nguvu na Yesu Kristo wampigie Yesu makofi, kwa sababu huu mwaka zege halitalala. Huu mwaka zege halilali, si usiku, si alfajiri, sio jioni. Lazima tuone mambo yakitokea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho la sita kwa leo, mambo yako mengi, wewe utajipima tu. Kuna vitu lakini lazima uepukane navyo, lazima tu. Wewe unajijua, unajielewa. Mimi nimesema kwa uchache kulingana na wakati, lakini unaweza ukajitathmini ili uweze kukimbia kwa spidi na uweze kuona tunu hizo zikitokea. Kuna vitu lazima ukubali kuepukana navyo. Jambo la sita, epuka, nimeandika mizaha, epuka mazoea au roho ya mazoea, epuka dharau. Nimevikombaini pamoja. Epuka hivyo vitu, epuka hivyo vitu, epuka mizaha. Zaburi 1:1 anasema, hebu tuisome. Tuisome Zaburi 1:1. Zaburi 1 mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Nimesema epuka mizaha. Na mizaha haiwezi kutoka from nowhere. Kumbe kuna hatua. Hatua ya kwanza ni wewe kusimama, kwanza kwenda. Ngoja.
Anasema asiyekwenda. Kuna hatua ya kwanza ya kwenda. Huyu ana nafuu kidogo. Kuna hatua ya pili kusimama. Hatua ya tatu kuona kusimama hakutoshi, ukaamua kukaa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Heri huyu asiyeenda. Lakini imetokea umeenda, umesimama. Stories zimenoga. Ukaona muda mbona kama ukaamua na kukaa barazani pa watu wenye mizaha. Hakuna mtu aliyefanikiwa mtu wa mizaha. Hayupo. Tuache mizaha. Hasa kwenye mambo matakatifu ya Mungu na kwenye mambo yanayohusiana na maisha yetu. Tuache mizaha ili tuweze kuwa na fedha za kuwekeza, ili vipato vyetu viwe na maongezeko. Tuachane na mizaha. Haleluya. Kwenye mambo matakatifu usifanye mzaha. Kwenye mambo yako ya familia yako usifanye mizaha. Kwenye mambo ya elimu usifanye mizaha. Kwenye mambo yoyote ya biashara usifanye mzaha. Usifanye mzaha. Heri asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hata tu kusimama kwa wakosaji hapo. Lakini pia anasema wala hakuketi kwenye mabaraza, kwenye mikutano, kwenye maeneo ya kukaa ya vijiwe vya kunywea kahawa, vya mizaa mizaa tu, kwenye mabaraza ya wanawake ya kukaa, mnakaa kwenye mizaa mizaa tu. Mizaa mpaka kwenye neno la Mungu, mizaa mpaka kwenye afya yako, mizaa mpaka kwenye uchumi wako, mizaa. Hakuna aliyeelekeza mizaa kwenye biashara akafunga hesabu zinazoeleweka. Watu watalifanya ni shamba la bibi kwa sababu una mizaa. Haleluya. Tuepuke mizaa. Lakini jambo lingine nikasema tuepuke nini? Mazoea. Business as usual. Tumezoeaga desturi zetu. Tuna desturi na mazoea yetu. Tuepuke mazoea. Kwenye mambo ya msingi ya kiroho, epuka mazoea. Ya kiuchumi, epuka mazoea. Kila siku ni mpya. Kila siku mtu wa Mungu ni mpya. Kila siku ni mpya. Epuka mazoea. Usitumie upako wa jana leo. Akasema apostle hapo Ijumaa, akasema huwezi kuweka divai mpya kwenye kiriba cha zamani kikuukuu. Huwezi ukanunua nguo mpya ukatumia nguo ya zamani kubandika kiraka, haiwezekani. Au una nguo yako ya zamani ukakata nguo mpya ukabandika kiraka, haviendi, itachanika tu. Kwa tuepuke mizaa, epuka mazoea na mambo mengine. Hatuwezi kufika kwenye visima hivyo tukapata maji yenye kututosheleza kwa sababu tumekaa tunatembea kwenye mizaa sana. Tunatembea kwenye desturi zetu na mazoea. Na imefika mahali mazoea yametupelekea mpaka kudharauliana. Asi Elia. Elia na nini sasa? Utaniambia nini? Inaenda mpaka kwenye dharau. Ndio maana nimeweka pamoja mizaa, mazoea, dharau. Unadharau mpaka kiongozi wako. Unadharau mpaka wazazi wako. Unadharau mpaka kiongozi wako wa nchi. Mazoea yametengeneza hapo desturi na kanuni zako hapo zikakupelekea mpaka unadharau watu ambao Mungu amewakusudia kwa ajili ya maisha yako. Kwa nini? Nimemzoea. Mandela, Mandela namjua wewe. Hamna kitu hapo. Hakuna jambo jema, eh? Nakutaniaga dusha, hakuna jambo jema Nazareti. Mazoea ya watumishi wa Mungu yanatukwamisha. Watu Mungu anaokupa, watu Mungu anaokuletea, watu Mungu anaokukutanisha nao ni kwa sababu tu umefungwa macho ya rohoni ya kutokuona. Unatempa nao, unadili nao unavyoona, unavyojisikia. Mazoea, mizaha, dharau. Kwa sababu amesoma hana ajira, ndesa mimi mwenyewe na ajira yeye hana. My dear, utachelewa. Utachelewa.
Milionea ambao hata hawajaenda shule. Lakini kwa sababu unapishana naye mtaani na yuko kawaida kawaida, unamchukulia chukulia poa, unaachia mazoea, unaachia dharau. Unavyomjibu babako ndivyo unaweza kumjibu mtu mwingine, unavyomjibu mamako ndivyo unaweza ukajibu mtu mwingine, unamjibu rafiki yako unaweza ukamjibu mtu mwingine, kwa sababu tu ya mazoea. Ukiulizwa nimelelewa hivyo, mimi sijui bwana, utakwama. Utakwama. Utamtafuta mchawi kwa kufunga na kuomba, mchawi ni wewe. Unaendekeza mazoea, unaendekeza dharau, unaendekeza mizaha kwenye mambo ya msingi. 2025 ukikaa kwenye ile eneo hapa hauchomoki. Sasa watu wameniacha, watu hawanioni, watu sijui wamekuwaje. Yaani watumishi wa Mungu wanaangalia tu watu fulani fulani. Wewe una mizaha, endelea kukaa kwenye mizaha. Wewe una mazoea, endelea kwenye mazoea. Umepangwa eneo la kusimama kwenye jamani pastor bwana, bwana. Mazoea hayo. Sina muda mimi. Sina muda. Labda unipange wiki ijayo. Mazoea. Itafika time hata hicho unacho, yani huwezi kuona, huwezi kuona, yani huwezi kufika kule. Kwa sababu kufika kwenye mahala pa ndoto na maono yako panahitaji nidhamu ya hali ya juu. Panahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Panahitaji utii wa hali ya juu. Kwa sababu hujui wakati unatii kwenye hicho ulichoambiwa ndipo baraka yake iko wapi. Kwa sababu umezoea, ni mpaka nifunge, ni mpaka niombe, ni mpaka tukutane saa 9. Nimependa sana ile kitu umeiachilia mtumishi wa Mungu. Wazo. Sisi wenyewe ni wazo la Mungu. Sasa mizaha inatupa nje wazo la Mungu. Mazoea yanatupa nje wazo la Mungu. Dharau inatupa nje wazo la Mungu. Anayeniambia hiki, ananishauri hiki, mwenyewe kimemshinda. Oh. Simwambia watu huwa wanathamini mtu vitu alivyonavyo. Akisema mtu fulani sawa. Jamani ka. Mungu ameliachilia tu wazo kwake likufikie. Hasa wewe umeshaanza fulani. Eneo la uchumi upe mwenyewe uchumi hana. Tena ni shauri yao wapi? Inawezekana uchumi sina, lakini nina neno la maarifa la kukusaidia. Inawezekana kweli siko kwenye ndoa, lakini kulingana na neno ambalo nimeendelea kujifunza na ufunuo, kuna vitu nimefunuliwa naweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mazoea, mizaha ulionayo, dharau ulionayo inakukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema mwaka huu naepuka mabaraza ya mizaha, mabaraza ya mazoea. Kwa sababu hiyo lazima nione mazidisho, lazima nione maongezeko. Hebu tusome Petro wa pili wakati namaliza, mlango wa 3 mstari wa 3. Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 3. Anasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Dhihaka alikutana nao pia Nehemia, akaambiwa, mnara gani wewe unajenga, ukuta gani, mboya tu wanafunja hawa. Petro hapa inaandikwa na yeye, dhihaka, dharau, mizaha hiyo, wakawa wanamfanyia Nehemia mizaha, wasijue Nehemia yuko katika kibarua chake, yuko katika kutekeleza wazo la kimungu ndani yake, yupo katika kujenga ule ukuta. Anaenda kwa spidi, maana alikuwa anapiga kazi usiku.
Wanapangana tu na vikosi vyake zamu zile. Lakini ukuta kwa majira na wakati ambao Mungu alikusudia ule ukuta ujengwe, ulijengwa. Lakini haimaanishi hawakuwepo watu wa mazoea, haimaanishi hawakuwepo watu wa mizaa, haikuwepo watu waliomdharau. Wengi walikuwepo, tena kwa maneno ambayo Nehemia alikuwa anayasikia kutoka kwao. Lakini jitenge mbali na hiyo mizaha, jitenge mbali na watu wa mazoea. Endelea kufocus ukiliangalia lile neno ambalo limefunuliwa kwako, ukilichuchumilia lile neno ambalo liko mbele yako, ya kwamba huu ni mwaka wangu wa kuongezwa, huu ni mwaka wangu wa kuzidishwa. Achana na watu wanaosema mwaka jana mbona walisema hivyo hamna kitu. Mwambie ni wewe, ila mimi ninaamini katika neno hili. Hili ndilo ambalo limenitangulia, ya kwamba ni mwaka wangu wa majumlisho yaliyoibiwa huku 24, mwaka huu nitajumlishiwa na ziada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mazoea ni adui wa imani ya Mkristo. Wako maadui wengi sana wa Mkristo mwenye imani yake, lakini adui wa kwanza anayeua imani ya Mkristo ni mazoea. Leo tumebaki ni makanisa ya Kipentekoste, tumebaki ni watumishi, tutamani tunanyenyekea kwenda mbinguni, tuna safari, lakini tunatembea kwa mazoea, tunahubiri kwa mazoea. Leo nabii zinatolewa kwa mazoea, kwa sababu ni nabii na sijasikia Roho Mtakatifu akinisemesha kitu, lakini sasa itakuwaje na mimi ni nabii, lazima nitoe neno. Neno linaachiliwa la kinabii la mazoea tu. Kuna unabii hata sitaki kusema hapa, nimeusikiliza huo nikasema, ila kuna watu wanatembea na mazoea. Yaani mtu anasema Haleluya. Mungu hayupo kwenye mazoea. Mungu hayupo kwenye roho za mazoea, kwa sababu hazoeleki. Yeye ni mpya jana, leo, hata milele. Atabaki ni Mungu wa kuaminiwa.